Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji kwenye usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Leo ikiwa ni Agosti 15, 2023. Ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya kwa asubuhi ya leo. Tutaanza kuangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari ukurasa wa 4 unaosema Mwigulu ateta na makamu wa rais wa Huawei. Mwigulu ateta na makamu wa rais wa Huawei. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini benki ya NMB kutunukiwa kuwa super brand. Benki ya NMB kutunukiwa kuwa super brand, hiyo ni habari ukurasa wa 8. Waliosalia Ngorongoro wa muomba Rais Samia wahame kwa hiari, hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini TPC yaanika mafanikio mapato yao yaongezeka. TPC yaanika mafanikio mapato yao yaongezeka. Au ni shirika la Posta Tanzania. Shirika la Posta Tanzania limepata shilingi bilioni 33.7 mwaka 2022 2023, ikiwa ni ongezeko la asilimia 3.4 ikilinganishwa na mapato halisi yaliyopatikana 2021 2022. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, inaendelea ukurasa wa 4. Lakini Rais Samia ajitosa kilio cha madaktari. Rais Samia ajitosa kilio cha madaktari. Waziri aunda kamati kufuatilia malalamiko yao, ni waliokuwa katika mafunzo ya vitendo kufuatia matokeo mabaya. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini maandalizi ya kupandikiza mimba MNH yaridhisha bodi. Maandalizi ya kupandikiza mimba MNH yaridhisha bodi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Waziri Mkuu tuuze korosho zilizobanguliwa. Huyo ni Kassim Majaliwa asema tuuze korosho zilizobanguliwa. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti lako la Majira linaanza na habari inayosema ligi kuu kuanza kutimua vumbi leo, Simba Yanga hakuna kulala. Hiyo ni ligi kuu Tanzania bara kuanza kutimua vumbi leo, Simba Yanga hakuna kulala. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo linaanza na habari inayosema wizara yahairisha kutumika utapeli viwanja. Wizara yahairisha kutumika utapeli viwanja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini uwekezaji ndani ya waigizaji waingiza trilioni 2 miezi mitatu. Uwekezaji ndani waingiza trilioni 2 miezi mitatu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. TPA yaipa ofa Uganda kuhifadhi mizigo siku 30. TPA yaipa ofa Uganda kuhifadhi mizigo siku 30. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Kasi ya kuwezesha wananchi yaongezeka. Hiyo ni habari inayosema kasi ya kuwezesha wananchi yaongezeka. Wajasiriamali milioni 8.6 wakopeshwa trilioni 6. Kampuni 210 za wazawa miradi ya kimkakati za ajiri watu zaidi ya 145,245. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Nape atangaza mikakati ya kusimamia ubunifu. Huyo ni waziri Nape na huyo atangaza mikakati ya kusimamia ubunifu. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Posta yavuna bilioni 34 mwaka mmoja. Posta yavuna bilioni 34 mwaka mmoja. Majaliwa, serikali haitaki mzaha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani, tunaona kuna habari inayosema Neymar atua Al Hilal kwa bilioni 243. Hiyo ni vita ya Waarabu kuacha kwa manyota mastaa ndani ya ligi kuu Uingereza. Sasa ni Neymar atua Al Hilal kwa bilioni 243. Makocha Yanga ilikuwa bora zaidi. Au ni makocha wanasema Yanga ilikuwa bora zaidi. Mbio za ubingwa bara zaanza leo. Mbio za ubingwa bara zaanza leo. Robertinho afurahia taji la kwanza. Huyo ni Robertinho afurahia taji la kwanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari inayosema shirika la Posta lapata faida ya shilingi bilioni 33.7. Shirika la Posta lapata faida ya bilioni 33.7. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Samia, hakuna nchi inayouzwa kugawanywa.
Akutana na wanasheria na kuwaeleza lengo la serikali ni kuona ustawi wa taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Mama Wakambo awanywesha sumu watoto. Mama Wakambo awanywesha sumu watoto. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Wafuasi Chadema waikataa kwa sera za uchochezi. Wafuasi Chadema waikataa kwa sera za uchochezi. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Majaliwa tuuze korosho zilizobanguliwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Kassim Majaliwa asema tuuze korosho zilizobanguliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Wamachinga, kuna habari inasema Pacome Hafiz Konkoni waanza kazi rasmi Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Mtibwa Sugar na Kitayose bado hazijafanya usajili ligi kuu. Au ni Mtibwa pamoja na Kitayose bado hazijafanya usajili ligi kuu. Lakini kwenye burudani, Pretty Kind achia video mpya ya Alpha na Omega. Huyo ni mwanadada Pretty Kind achia video mpya ya Alpha na Omega. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaanza na habari inayosema Rais Samia asema hakuna nchi iliyouzwa. Shirika la Posta la kusanya faida ya shilingi bilioni 33.7. Posta Master mkuu Macris Daniel Mbondo amtaja Rais Samia kwa kulipa hadhi shirika hilo. Wajivunia utoaji wa huduma bora za usafirishaji na vifurushi. Wasema mipango waliokuwa nayo itazidi kuimarisha. Lakini kuna habari inayosema Waziri Ummy aunda tume ya uchunguzi mtihani wa madaktari. Huyo ni Waziri Ummy Mwalimu aunda tume ya uchunguzi wa mtihani wa madaktari. Majaliwa ahamasisha uuzaji wa korosho zilizobanguliwa. Huyo ni Kassim Majaliwa ahamasisha uuzaji wa korosho zilizobanguliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema Salim ataja sababu ya kuokoa penalti za Yanga. Huyo ni Salim ataja sababu za kuokoa penalti za Yanga. Firi afunguka kuhusu penalti aliyokosa kwenye ngao ya jamii. Lakini Alikiba njia panda kuhusu Abdukiba kwenda Wasafi Festival. Huyo ni Alikiba njia panda kuhusu Abdukiba kwenda Wasafi Festival. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza kusema rais wa vitendo, shilingi bilioni 207 za Samia zaweka rekodi. Neema inakuja madaraja kwa walimu. Kairuki Msonde wafunguka mazito. Mgomo wa daladala wa mng'oa kigogo wa LATRA Arusha. Mgomo wa daladala wa mng'oa kigogo wa LATRA Arusha. Tusiache DP World ina fursa nyingi. Huyo ni askofu asema nia ya serikali ni njema kabisa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine ni ya Posta Benki. Posta Benki yaingiza faida ya zaidi ya bilioni 33.7. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini bado kuna habari inayosema wakulima uzeni korosho zilizobanguliwa. Huyo ni Kassim Majaliwa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini mifuko 72 ya mikopo nchini yatengeneza ajira milioni 17,632,071. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Tanzania Leo tunaona na habari inayosema Zahera kumpa unahodha ajibu. Zaora kumpa unahodha ajibu. Huyo ni kocha Zahera kumpa unahodha ajibu. Boko ataka kipa Salum kukaza buti. Huyo ni Boko ataka kipa Salum kukaza buti. Lakini ni kivumbi ligi kuu bara kuanza leo, timu sita kuonesha viwango vyao. Ni ligi kuu Tanzania bara sasa kuanza rasmi leo. Ligi kuu Tanzania bara kuanza rasmi leo, timu sita kuonesha vivumbi leo. Lakini kuna habari inayosema Neymar atua Al Hilal. Neymar atua Al Hilal. Lakini kimataifa, Chelsea ya mngoa Caicedo Brighton. Caicedo sasa ndani ya Chelsea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo na burudani ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.